Tauhid al-Islamia iliyoko Timboni Watamu. Tuna furaha kubwa sana kuwapata wageni ambao ni wageni wa da'wa, ni wageni wakubwa sana, ikiwa ikiongozwa au akiwaongoza wageni kama hawa ndugu yetu, rafiki yetu, shekhe letu Al-Imam Muhammad al-Mukhtar, ambayo ni huyo hapa tuko pamoja na yeye, ni imam wa Masjidun Nur Mombasa pale Bondeni, na walillahi alhamdu, katika da'wa anayo kazi kubwa sana tena sana. Moja katika kazi alionayo yeye, alhamdulillah, kuna mambo mengi ambayo ameassis pale Masjidun Nur Bondeni na asili ilikuwa hakuna. Mathalan kama mfano Jalsatul Ithnaini ile na Hadaratu Basudan habibi, ikiwa sijakosea, na harakati nyingi sana. Na hata leo kuna a'malul haji zaendelea pale, namna kuonyeshwa watu kuhiji, na ikawa ni ayana, sio kusomeshwa kwenye kitabu, ikawa kuna Alkaaba imewekwa haswa ndani ya msikiti na watu wakionyeshwa namna ya kufanya ibada ya hija. Ni harakati kubwa, inshallah Mungu amwezeshe na Mungu ampe taufiki zaidi. Amin. Na vile vile ana daurati nyingi sana, kwa mfano shule zikifungwa, akikaa akiweka daura ya watoto wa shule, ili wakati kama ule watoto taimu zao isipotee au wasikwende kufanya jambo ambalo halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata hapa Watamu mara nyingi huwa wanakuja, ikiwa sijakosea, wanashukia pale Sharif Haddad, ndio huko pale mara nyingi kila Disemba, ikiwa sijakosea. Inshallah hiyo ni harakati kubwa, na yeye amesoma sehemu nyingi. Moja katika sehemu aliosoma, amesoma Yaman kwa Al-Habib Al-Allama Qutbu hadha zaman Al-Habib Umar hafidhahu Allah ta'ala wa ra'a, na vile vile Al-Allama Al-Habib Abu Bakar Al-Adani Al-Mufakkir Al-Islami pia wakasoma pale, hasa katika fiqhu tahawulat, na yeye katika masala ya fiqhi inshallah, wa huwa afqahuna inshallah. Mungu amwezeshe na Mungu inshallah ampe taufiki zaidi. Inshallah tutastafidi kwake, tutapata maneno yenye kutujenga sisi inshallah. Lakini tuomba inshallah kabla ya hayo maneno tupate kasida moja kama kwa kirimu wao, kisha inshallah mimi itakuwa taarifu nimeitoa. Baada ya hiyo kasida inshallah yeye mubasharatan atajua namna ya kufanya. Na hawa wageni sisi tuwajua kwa sura, lakini majina hatuwajui. Sasa tusije tukaharibu, inshallah yeye ndiyo atatueleza huyu ni fulani na naam. Na amesema tufanye taarifu ya mustadhi wetu hapa. Mimi naitwa Yusuf Omar, ni wa hapa alhamdulillah. Mimi ndio nimeassis, nikaanza na wanafunzi watatu, wao wanajijua, na alhamdulillah leo takriban wako 100 alhamdulillah. Na yule anaitwa wa kwanza kule anaitwa Ustadh Muhammad, ambao Ustadh Muhammad anasomesha madrasa inaitwa Madrasatul Hadi, ambayo huyo Al-Habib Al-Imam Muhammad Al-Mukhtar hapa ni kwake, si mgeni, kwa sababu mwenye hii msikiti ni Sheikh Muhammad Al-Hadi, na huyu amuite ule mzee mjomba wake tu. Kwa fupi, mama huyu Al-Habib na mzee wetu aliotujengea hii misikiti na madrasa ni mandugu kabisa. Sasa hapa ni kwake, sisi ndo wageni, na yule anasomesha madrasa yao, na hapa wakati wa shule tuko pamoja na wao. Na vile vile na huyu anaitwa Al-Ustadh Abdul Samad, huyu ni mtoto wa shekhe letu Al-Ustadh Ismail Dido, ni mtoto wake huyu. Na kisha mwingine huyu anaitwa Al-Ustadh Abdullahi Abdi Galole, na amemaliza Al-Ghanna Al-Islamia Shaabani iliyopita, na alhamdulillah hivi leo tuko pamoja. Na vile vile wa mwisho kule anaitwa Al-Ustadh Bashir Roba, na yeye amemaliza Markazul Husna hapa Gede. Alhamdulillah sisi ndio tuko hapa walimu watano. Hao wawili wanasomesha nje, lakini wakati wa shule Wao tuko pamoja na wao pia inshallah. Sasa inshallah Alhabib baadaye atatoa taarifa ya hawa ndugu zangu. Sasa tupate kasida moja bisafa ashatil arwahu, kisha majali inshallah ni yake, itakuwa yeye ndo atajua namna kulifanya inshallah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kufika katika masjid ama markaz Darut Tauhid. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie sote kuwa katika ahlu tauhid wa ahlul qawl sadid. Kwa hakika tumekuja kuwatembelea kwa kutaka kujenga undugu ama kuzidisha undugu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi, kwanza undugu wa Uislamu, baada ya kuwa undugu wa Uislamu, undugu wa madhhab na mashrab na manhaj, baada ya hayo yote kuwa undugu wa silsila na sanad ambao kwamba sote tunarudi katika sanad moja. Mola subhanahu wa ta'ala atubarikie na atujalie kuwa ahli kwa sanad kama hizo. Kwa hakika binadamu wana undugu martaba tofauti. Saidina Ali radhiallahu anhu wa karrama Allah wajha asema watu ni sampuli mbili, imma akhun laka fi din ama akhun laka fi tin. Imma ndugu yako dini moja ama ndugu yako udongo mmoja. Kisha katika din tena kuna maratib: madhhab, mashrab, manhaj, maslak, maeneo, yote hayo ni maratib, kazi. Ndugu yangu Ustadh Yusuf Omar, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi na ambarikie katika juhudi kama hii, na wote ambao washirikiana naye. Tumejuana kwa kuonana pengine mara kadhaa, lakini hata kama pengine kujuana kwa kuonana, lakini kwa sababu kazi ni moja na fikra ni moja na himma ni moja, Mola Subhanahu wa Ta'ala akajalia mahaba bila pengine ya mazungumzo mingi baina mimi na yeye, lakini kwa sababu wijha ni moja, manhaj ni moja, kazi ni moja, mnakuwa undugu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunaona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumza manabii wenzake, japokuwa wamemzidi kiumri na kimarhala kabla yake, lakini atasema ana da'watu abi Ibrahim wa bisharatu akhi Isa. Isa nkuaje ndugu yake? Kwa kuwa ni kazi moja. Hadithi nyingine asema da'watu akhi Yunus, dua aliyoomba Nabii Yunus, ma da'a biha makrub illa faraja Allahu anha, ambao la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Lengo ni kuwa akisema da'watu akhi Yunus, Nabii Yunus na Mtume Muhammad miaka karne nyingi sana, lakini kwa sababu kazi yao ni moja, wakawa ni ndugu. Baba yao nani? Baba yao ni da'wa, mama yao ni da'wa. Hiyo ndio kilichowaunganisha. Kwa hivyo, na alhamdulillah tumezungumza, akaniambia tafadhali tutembelee, na mimi nikawa na sharaf zaidi ya kuitikia mwito wake. Nimemsikia sifa zake nzuri kutoka kwa maustadhi tofauti, mmoja wao akiwemo ndugu yangu Said Muhammad Khattab hafidhahullah ta'ala, ambaye kwamba ameleta wanafunzi hapa kutoka Rwanda, Burundi, kutoka Burundi wako sio bado, kutoka Burundi wanafunzi watano kama sijakosa, amewaleta hapa kutoka baada ya Ramadhani, takriban katikati ya Ramadhani wakija hapa, akaniambia nawapeleka yule pale mmoja namuona tayari, tamam. Akaniambia nawapeleka kwa Ustadh Yusuf, nimesifiwa na ustadhi aliyomsifia yeye moja kwa moja ni kuwa Ustadh Yusuf, yani Ustadh Muhammad ananiambia nimesifiwa na Ustadh Arif Ibn Said Muhammad al-Bid kuwa Ustadh Yusuf markazi yake na ualimu wake na usomeshaji wake ni uzuri. Kuna shahada baada ya shahada hiyo? Manake akiwa mtu senior akimsifu yule ambaye kwamba amepita katika mikono yake, Bila shaka amemkubali kazi yake. Na tangu akinitajia hapo ikazidi taalluq, tukaja tukaonana baada hapo katika Markazul Hidayah Mombasa, japokuwa ilikuwa ni kwa kusalimiana, lakini ikabaki athar ya nadhra tulioangaliana mimi na yeye mpaka leo nakumbuka vile vile. Alhamdulillah, tukasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasailisha sababu tukaja leo na kuungana safari hii. Nikamwambia ndugu zangu ambao tuko nao pamoja katika hayo yote mliosikia, sasa sema sijui masala ya halakati, ya daura, ya muhadhara, ya hadhraba Saudan, ya masala ya haji, yote hayo mimi ni picha tu, unajua picha yule ambaye kwa mbele picha, lakini wenye kupanga mambo yote ni hawa, huyu ndugu yangu Ahmad Osman katika Albayt Osman, Sharif Ahmad na Sharif Osman na Abdul Qadir mwenye kuja picha pale na Muhammad Nurain, hawa ndio wenye kupanga, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimamisha jambo la da'wa kwa shura na kwa taawun. Ndio Mtume Muhammad aliposimamisha da'wa akaweka Darul Arqam, ikawa ni nyumba ya masahaba kushauriana, kuangalia mikakati, kwa sababu makafiri waungana sana kuvunja Uislamu, na lazima Waislamu waungane kuzuia ule uvundifu wao na kuzidi kuujenga Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Ahmad, Osman, Muhammad na Abdul Qadir tuliungana nao katika safari kama hii, na wengi ambao walikuwa watamani kuja, lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia khutwa za kufika dhahir ni hizi, tutaraji za batin ni khutuwat nyingi. Ndugu yangu ule Sheikh Faisal tunajuana miaka mingi, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe siha na afya. Ukisikia watamu lazima atatajwa Sheikh Faisal. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, ampe siha na afya. Kwa hakika wakati si wa kuzungumza mengi, na mimi tangu nilivyomwambia mwanzo, aliniambia njoo, akamwambia mimi nataka kuja kutukua baraka ya sehemu hii, sio kwa sababu ni Darut Tauhid, wala sio kwa sababu mjombangu ndo ameleta mathalan ujenzi ufadhili, ama sio kwa ardhi mathalan pengine pia ni ya familia. Hayo yote ni ya sisi, tuenda mahali hakuna anayetujua. Sababu sio aliyojenga msikiti wala aliyojenga ardhi, sababu ni yule aliyokuwa pale, kama ni Ustadh Yusuf na mfano wake, na sababu ni yale yanayofanyika sehemu kama ile, kwa sababu kusoma ilmu ni sharaf, na kusoma ilmu ndani ya msikiti ni sharaf zaidi. Kwa hivyo nyinyi mko msikitini, mwasoma harakati hapa hapa msikitini, mwasoma ndani ya msikiti, i'tikafu, ilmu na ilmu ndani ya msikiti, fathi yake ni mbali kuliko ilmu inayosomwa katika madarasa na majumbani mengineo. Kwa hivyo kama alivyosema, mnakuja kutaka, lakini kule kutaka inshallah taala uje kule masikizi yenu kunisikiza mimi na macho yenu kuniangalia na fikra zenu na akili zenu, inshallah ije zile nadhara na masikizi yalenge kwangu mimi nifaidike zaidi na sote tufaidike inshallah taala. Kwa hakika ilmu ambayo kwamba tuko ndani yake twasoma ni kitu kitukufu sana. Kwa utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala akashughulisha ilmu kwa manabii wake. Hakuna a'lamu nas al-anbiya, na ndio kwa kazi ya mitume ni kusoma na kusomesha. Kwa hiyo ikiwa leo wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia tafarrugh tam kusoma ilmu, ujue Allah amekutagua, istafaka wajtabaka limihnatin wa muhimmatin adhima sharifa. Mungu amekuteua, amekuchagua katika mambo yote, shughuli zote unazofanya duniani, ile shughuli bora zaidi na tukufu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia wewe. Hakuna ibada ashraf na a'zam kama talabul ilmi, na yazidi utukufu katika zama zetu. Kutafuta ilmu zamani ilikuwa ni muhimu, lakini sasa ni muhimu zaidi. Kutafuta ilmu wakati wa matabiina na baada yao ilikuwa ni fadhila, lakini sasa ni fadhila zaidi. Thawabu za mwenye kutafuta ilmu sasa humzidi za nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ibada pia sasa huzidi ibada ya hadithi. Kwenye Sahih Muslim, Mtume sallam asema al-ibadatu fil harji ka hijratin ilayya, mtu kufanya ibada katika zama za fitna, ikhtalata al-umur, ikhtalata al-habil bin nabil, mambo yametangana, yametatana. Ukifanya ibada thawabu ni zaidi kuliko yule kwa kufanya ibada wakati hakuna fitna. Na hakuna ibada kushinda ilmu. Elimu wasema yani babun min alilmi khairun min alfi rak'a min an-nafila. Saidna Wahab ibn Munabbih asema katika Salaf na Salih, Asema mimi atanaza ma'a akhi fi mas'alatin, yani atashawar wa atadhakar ma'a akhi fi mas'ala khairun li min an yamdi li nafsu alwaqti fi salah. Mimi niko na Ustadh Yusuf ama na Ustadh Ahmad ama Abdul Samad ama Bashir ama Abdullah, anazungumza na yeye katika masala ya ilmu, ikatukua lisali moja, tuelezana pengine masala katika imma katika tahara ama katika swala ama katika mirathi ama katika nahau, mlango wote wa ilmu. Ikapita ule muda, kuna mwingine akawa yua swali katika ile lisali moja, ameswali pengine rakaa nyingi sana na amesoma Qur'ani rakaa nyingi sana, kara nyingi sana. Hii ni bora kushinda ile, kwa sababu hapa itakayotoka natija pengine itamtoa mtu katika haramu, itamtengezea mtu ibada yake, itatengeza mirathi ya mtu haki yake apate, itafanya kadha na kadha. Ile ina nafi, lakini ni nafi ghairi mutaaddi. Ilmu nafi yake ni mutaaddi, yamfikia mwingine. Kwa hivyo hakuna kitu kitukufu kwa kutafuta elimu, na zaidi katika zama zetu. Kwa hivyo najihusia mimi na nakumbusha nyinyi ndugu zangu, katika kuja, madamu umekuja umekubali kuchukua mihna kama hii adhima, kwanza ichukue maa ta'dhim. Leo katika mtihani tulionao wenye kusoma ilmu ya sharia na dini, tuchukua elimu huku maa dhilla, maa adhaf, wana sisi ndo wanyonge, sisi ndo madhalilifu katika jamii, ndivyo ama sivyo? Waqi ulioko si ndivyo? Yani, na hiyo ukifanya hivyo manake anta istahqarta alilm, umeidharau ile elimu. Ukiwa wewe Allah amekujalia uko boarding wasoma ilmu, kisha ukaona wewe huna bahati, watu wengine wana bahati, wallahi umedharau ma adhamahu Allah. Yataka ukiwa hapa uone kuwa hakuna mwenye bahati duniani kushinda mimi, mwenye kujenga magorofa, mwenye kusafiri kila mwaka kwenda huku, mwenye kufanya hivi, hakuna anayenizidi mimi utukufu mbele ya Mungu kwa sababu nasoma ilmu. Kwa hivyo ukiingia katika mlango huu wa kusoma ilmu ya dini, ingia maa ta'dhim, japokuwa pengine mzazi amekuleta basi tu hana budi huku, sio hana namna, hana fiza kupeleka shule, hana kufanya kadha, akasema basi mpeleke kule, last option Ustadh Yusuf atampatia, atakula kama ni sima, atakula kama ni wali, hakosi kitu kule, atakula angalau kama hasome atafanya nini? Atakula, atakuwa katika mazingira asisome inshallah, lakini ataleleka, pengine atakuwa atahifadhika pale. Ndio baadhi ya nia za wazazi wetu, kweli morongo. Lakini wewe usije na nia hiyo, wewe njoo maa ta'dhim, dhalika man yu'azzim sha'air Allah. Kwa hivyo njoo katika kutafuta ilmu shar'i maa ta'dhim, huku wewe umeadhimisha, huku wajua hakuna ashraf min talabil ilmi. Huku leo utaambiwa unaje uende ufanye kitu fulani, kana kazi fulani utapata, utakuwa boda boda, upate bajaji, utapata tuktuku, afadhali pale utatengeza pesa kadhaa. Ukienda kule utakuwa umedharau hii. Ije mtihani fi'lan, wewe ukipawa kadhaa utawacha hicho uende kule, utakuwa umedharau ilmu. Kwa hivyo ingia katika mlango wa ilmu huku umeadhimisha ile elimu, na ile katika adabu utapata elimu nyingi zaidi na utapata fathi zaidi. Ustadh Hassan, tafadhali. Ustadh Hassan huyo tumesoma pamoja, tumekaa kwenye halaka moja, tumekula pamoja, tumesafiri pamoja tukiwa Dar Mustafa Tarim, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, ambaye sasa hivi ni mudiri wa Markaz al-Haddad katika Watamu. Na kote ni kwetu, Dar Tauhid ni nyumbani familia yetu, na Markaz al-Haddad ni nyumbani kwa familia yetu, na sote sisi ni familia moja. Naam. Kwa hivyo nasiha ya kwanza nini? Utaingia katika ilmu wa anta tu'azzimu dhalika al-ilm wa anta tu'azzimu dhalika al-majlis wa anta tu'azzimu dhalika al-shaykh. Na katika kuadhimisha elimu umuadhimishe na mwenye kukupa ile elimu. Vile vile unavyomheshimu mwalimu wa shule, hapa atakaheshima iwe zaid. Unavyomheshimu tajiri kwa sababu utajiri wake, ukimheshimu alim kwa ilmu yake ni takwa zaidi na daraja zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasiha ya kwanza kwangu na kwenu ni hiyo. Nasiha ya pili, baada ushaiadhimisha ile ilmu, ingia kuitaka kwa nia saliha. Innamal a'malu binniyat. Asema mwenye Zubad, wasahihi niyata qabla al-amali wati biha maqrunatan bil awwali, tengeza nia yako kabla kila kitu. Na salafu na salih wasema Kanu yuallimuna an-niyya kama yuallimuna al-Fatiha. Vile vile Fatiha mtoto kwa umuhimu wa Fatiha ndio umuhimu wa nia. Na Imam Al-Junaid rahimahullah ta'ala asema man fataha lahu babu, yani kwamba atatafuta katika milango ya nia, infatahat lahu 70 baba min abwab alkhair. Kwa sababu nia, wenyewe wasema an-niyya matiya, nia ni kama lifti ya kupandisha mahali kwa haraka. Waweza kuwa umekaa msikitini sasa kwenye halaka mfano, ukatia nia ya itikaf, nia talabul ilmi, nia intidhar salat al-isha, nia takthir sawad ahli al-haq, nia nikitoka hapa nitasomesha, nia kadha. Mwenzako amekuja nia yake ni itikaf, mwingine nia yake ni kutaka ile elimu. Mmefanya amal moja lakini nia tofauti, ikawa nia thawabu zako na faida yako baada zile thawabu itakuwa ni kubwa zaidi. Ndio nia matiya, wa niyatul mu'min khairun min amalihi. Na katika nia kubwa kuja katika ilmu ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aliotoa amri watu wasome nani? Allah. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na kuku kusoma kwako wewe, taallumuka lililmi hifdhun li amanati Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha fa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Ndo kabla hii amana ibebwe kwa ilmu. Kwa hivyo wewe kila ukisoma elimu, wewe wahifadhi amana ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo wa dunia. Leo kuna baadhi ya masail juzi wasoma masala mengine, pengine mtu akiangalia atakwambia dhahiri ya ilmu hii haina tena tatbiki yake, mfano katika awaqi amali. Sasa hivi ilikuwa tusoma katika mlango wa zaka nadhani, ama baadhi ya milango ya muamala, hakuna mtu mwenye kutabikisha milango yale kwa ulimwengu wa sasa. Ama mathalan mtu atakwambia ilikuwa katika masala ya watumwa, katika masala ya watumwa akasema ustadhi hii, lakini sasa yani sina faida gani si kusoma mlango huu? Wewe kusoma ile elimu kuhifadhika tayari ni faida, hatujui mbele kutatokea nini, kutakuja nini. Kwa hivyo ile ilmu kuhifadhika, wewe ndio sababu ya elimu imehifadhika. Leo sasa hii watu wakitafuta kichwa, zamani watafuta kaseti, watafuta DVD, watafuta CD. Sababu ile video kupatikana nini? Ni ile kaseti. Kwa hivyo wewe leo ukisoma ile masala ukayafahamu, hata kama hayana tatbiq, kesho wewe ile elimu kampa kijana mwingine, yule akampa mwingine, itakuwa ile kaseti yako ndio imeregesha ile. Mara nyingine inahitajika, sio mpaka zaje wa change sasa kaseti kwa CD, CD kwa flash, yahitajika. Kwa hivyo watu watarudi wapi? Watarudi katika asli. Kwa hivyo tutengeze nia, na nia ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika nia ziko nyingi, kitabu maarufu, kitabu cha Habib Saad rahimahullah ta'ala, kitabu Niyat, atakupa nia za kusoma ilmu, nia za kusafiri, nia za kuoa, nia za kula, nia za kucheza boli, nia za kunyoa nyele, nia za kuoga, nia za kila kitu. Kitabu Niyat, Ustadh Hassan atajua namna ya kuelekeza cha kuwapatia kitabu kama hicho. Baada hapo, ukishatengeza nia yako katika kutaka ilmu, ipatie elimu juhudi yako yote. Idha kunta fi shay'in fakun fihi, usifanye jambo basi tu mimi nafanya, basi tu nimeletwa. Fanya kwa bidii. Alladhina amanu dkhulu fi silmi kafa. Wenyewe wasema elimu ukiipatia bidii yako yote haikupatii isipokuwa ushri yake, wala ushri ashar. Fakaifa idha a'taita alilmu nisfaka ama ushraka. Wewe ukiipatia elimu 100%, elimu itakupatia pengine 5%. 5% nyingi. Je, ukiwa wewe utapata elimu 5%, itakupatia ngapi elimu? Pate kitu. Kwa hivyo fanya bidii uipatie ile ilmu aqsa juhdaka, bidii yako yote unaweza upatie katika ilmu. Na katika kupatia ilmu bidii ni wewe kuwa na bidii katika mudhakara, katika murajaa, katika mutalaa. Wenyewe wasema ulama, njia za elimu kuthubutu ni njia tatu: imma almutalaa, ama walmudhakara, sawa, ama walkitaba, ama at-ta'lif, wengine nasema at-tadris. Na aqwa hadhihi thalatha at-tadris, njia nzuri zaidi ya wewe Kuthibitisha ulichokisoma ni uweze kukisomesha ulicho utosahau. Chini yake ni mudhakara, wewe na mwanafunzi mwenzako. Tena hii mudhakara inakuwa effective, inakuwa na faida zaidi ikiwa ni pale pale baada darasa mubashara, ama ile ile siku. Ustadhi amesomesha mlango katika balagha, katika sarfa, katika nahwu, katika fiqh. Ule mlango kabla hamujalala, ama ikiwezekana pale pale wanafunzi wale ile halaka wafanye mudhakara. Huyu amuuliza huu umeelewa nini, umeelewa nini, ndio mudhakara, mudhakaratul ikhwan. Chini kabisa ni mutalaa, maana kusoma peke yako au muraja. Wewe ustadhi ashasomesha ukaenda ukapitia peke yako, ile ni adhaf subul lihifdhi alilmi. Aqwa minhu almudhakara wa aqwa ziada ni atadris. Kitabu kikisomesha wewe, bila shaka watu watafanya mutalaa, bila shaka utakuwa na mudhakara. Mahali hujaelewa utaambia Ustadh Hassan au Ustadh Yusuf hapa ni vipi, utakuwa ushafanya mudhakara tayari. Yaani kusomesha itapitia mutalaa, itapitia mudhakara ndio ifike. Unless wewe labda wewe wasomesha kitu ukijui wadanganya watu, lakini huwezi kusomesha mpaka utali ulicho, maana amana ya ilmia ufai kusomesha kitu mpaka ukisome kwanza. Ndio maana hata kwenye swala utaambiwa katika swala as-sala al-jahriya, maghrib, isha na fajri, imamu ni sunna anyamaze baada Fatiha muda yaqra al-ma'mum al-Fatiha, sio? Katika huu muda asinyamaze tu, asome sura ambayo kwamba ataisoma kwa jahriya baadaye. Faida yake nini? Ni mutalaa. Mfano utakusoma dhuha, aisome dhuha kwa siri. Kwa sababu sura waijua, lakini wewe kuisoma kwa kwanza utakuwa ulimi wako umeshughulika na dhikri. Faida ya pili utakuwa umejiandaa na ile sura ambayo kwamba utaisoma. Na vile vile mwalimu kabla hajaingia kusomesha lazima afanye nini? Afanye mutalaa, afanye mudhakara. Kwa hivyo ikiwa wasoma lazima uwe na bidii katika mutalaa. Bidii nyingine uwe na bidii katika kuandika, kunukuu. Mwalimu anaposomesha uwe wewe una daftari wa nukuu fawaid. Asema alilmu saidun walkitabatu qaiduhu, elimu ni kama kiwindo. Kama mfano umeona swara ama paa, sawa? Kwa hivyo maana swara ama paa, swara ukimwona atakaa ama atakimbia. Kwa hivyo elimu wewe kile ukifuata yamtani'u, yani tabi'atul ilm al-imtina', sio kuzoea kama mbuzi. Kawaida ya elimu ni kuwa lazima ikupe hard time, lazima ikupatie tabu kidogo. Ndo alilmu saidun. Na huyu kiwindo ukifanya bidii mpaka umshike, mpaka ukishaelewa, maana inaweza kuwa masala leo hujaelewa, kesho ukaelewa siku ya pili, siku ya tatu. Ukishaelewa basi ile kamba ya kushika ile masala ni alkitaba. Walkitabatu qaiduhu, kamba ya kushika masala ni kuandika. Alilmu saidun walkitabatu qaiduhu. Akasema qayyid suyudaka bilhibali alwathiqa, ukiwinda vile viundo vako vifunge kwa kamba zilo imara. Famin alhamaqati an tasida ghazalatan, katika upumbavu na ujinga wewe umshike swara, watatrukaha baina alkhalaiqi taliqa, umepata tabu utafuta swara ukamwina mpaka ukamshika, baada ya kumshika ukamwacha bila kamba. Ujinga si ujinga? Na hiyo ndo kama wewe masala huelewi, ukafanya bidii fanya bidii mpaka baada umeelewa hukuandika, hukunukuu, kwa sababu akili la hifadhi vizuri, lakini si kama kuandika. Ma hufidha farra wa ma kutiba qarra, kinachohifadhiwa siku yote waweza kukimbia. Na hasa ulimwengu wa leo wa yani ishtighalat nyingi katika jawalat, na yani imekuwa yani adhhan zimekuwa dhaifa, zimekuwa mushattata, kuhifadhi akili imekuwa nzito, na ikihifadhi ya sahau haraka, kwa sababu ukitembea yani mambo ya kuangaliwa katika mambo ya haramu ni tele, simu tele. Kwa hivyo hakuna njia kama usiseme usihifadhi, hifadhi, lakini pamoja na kuhifadhi fanya nini? Kule kuandika hujajihifadhia wewe peke yake, umehifadhia na mwingine. Leo wewe umekufa, umeacha daftari lako, leo wewe umesahau kitabu mahali, ni masala ile imehifadhika, mwingine atafanya nini? Atahifadhi. Tamam. Alilmu saydun alkitabatu qaiduhu, asema qayyid quyudaka bilhibali wathiq, qayyid suyudaka bilhibali wathiqa, famin alhamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukaha baina alkhalaiqi taliqa. Wafanya bidii uandike. Jambo la mwisho, sitaki kuchelewa, wakati ni wakati wa tumbo, wakati wa kula chakula cha tumbo. Adab katika ilmu.
Adab kuanzia tumesema an tuadhimu dhalika alilm. Adab fi hudhurika fi majlis alilm, wavaa vipi? Adab batin na adab dhahir. Batin maana yake niyatuka, istidadatuka, istihdharuka lihudhuri almalaika katika majlis kama ile, istihdharuka lisakina, yote ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwenye hadithi kwa mtume wake Muhammad sallam, uwe na istihdhar kama ile, na istisharuka katika kule kusoma kwako kuwa anta naibun an nabii sallallahu alaihi wasallam. Manake wewe wataka ilmu, ilmu nani? Ilmu ni mirathi ya Mtume sallam, sio? Na asema inma nahnu, asema la lam nuwarith dinaran wala dirhaman, lakin awrathu alilm. Ndio Saidina Abu Hurairah radhiallahu anhu siku moja ameenda sokoni akawaambia watu, mirathu nabii yuqsam fil masjid wa antum huna, mirathi yagawanywa na nyinyi mko hapa. Watu wakakimbia msikitini, wao wamedhani nini? Ni pesa. Kifamsini anamwambia Abu Hurairah, tuchezea sisi. Akamwambia tuchezea, angalia, hii ndio mirathi ya Mtume sallam, hii halaka. Ndio Mtume akasema innama ana bu'ithtu muallima, ile elimu yake ndio yarithiwa. Na elimu ikiwa haina janibi ya pili, innama bu'ithtu uliotama makarim al-akhlaq, na kwa ile ilmu ni kama shay jamid ambapo kwamba haina natija, haina thamara. Kwa hivyo ilmu uchukue kwa ni mirathi, lakini uchukue ilmu mashubun makhlutun madmujun bil akhlaq wa bil adab an-nabawiyya sallallahu alaihi wasallam. Wala itakuwa hakuna kama ni ilmu pekee yake, hakuna ambaye kwamba ana ilmu kushinda Iblis, lakini elimu ambayo haina ruh, ruhul ilmi al adab. Kwa hivyo ingia katika majlis ya halaka ya ilmu ama katika adhkari kwa kutafuta zile adabu zilizowekwa na taratibu ya mudiri wa madrasa ufuate. Na mara nyingine kufuata zile taratibu waweza kupata fathi kushinda mwingine ambaye kwamba ana mutalaa na mudhakara zaidi na akili kali, lakini hafuati taratibu. Moja katika maneno Al-Habib Umar asema radhiallahu anhu wa hafidhahu ta'ala, tuingia moja katika ofisi za pale Dar Mustafa, imeandikwa kaifa yarju al-fatha fi al-ilm, yani mtu nani vipi mtu atarajia kufunguliwa katika elimu na yeye la yatakallamu bil arabia fi dar. Na katika nidhamu zile kwa pale ni al-takallum bil arabia. Sasa akasema kuwa mtu atarajia vipi kupata fathi na yeye hana iltizam katika takallum bil arabia. Hiyo ni mfano, lakini mfano hapa umewekewa katika nidhamu za hapa, saa fulani mtu hapa, mavazi ni kadha, daftari ziwe hivi, vitabu viwe hivi, nidhamu ya kutoka ni hivi. Kule kufuata nidhamu wewe tu ni babu min alfathi, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia katika ilmu yako. Kule kuja kwako katika ilmu, katika majlis, na wewe ni nadhif, ni msafi, na kitabu chako tayari cha kuandika, na umeandaa tayari, na uko tayari mwalimu, uko una istidad, mwalimu akamwambia fanya hivi, uko tayari kufanya, yani mustaidun lilkhidma. Hizo waweza kuona mambo madogo madogo ukayadharau, ukafanya bidii katika kuhifadhi na kushika, lakini kisha ilmu yako isiyo na thamara yoyote. Kwa hivyo tukae katika vikao kama hivi na katika majalis kama haya kwa taadhim na adab na bidii. Allah sema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa hivyo khudh hadha alilm ma'a at-ta'dhim wa at-tashrif, na ujue katika akhiru zaman wewe ni wale mtume amebashiria. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi, bada ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Kisha akasema fatuba, dini imeanza ikionekana geni geni, hawa watu wale watu hawana maana, wakidharauliwa. Kisha itakuja dini itapata utukufu, itaendelea, itafika mpaka Spain, Andalus, itaingia kila mahali. Kisha itarudi tena dini itakuwa dharauliwa. Kama leo mwenye kusoma elimu ya dini ni manbudh, ghair matlub, hakuna anayemtaka na hakuna mwenye kudharauliwa kama yeye. Yani kile kibaya ndo atapawa yeye, kile kichafu ndo atapawa yeye, kile kilichobakia ndo atapawa yeye, kile kichache ndo atapawa yule aliyosoma dini. Akasema Mtume, fatuba lilghuraba, kufaulu na kuokoka ni kwa wale ambao kwamba wataonekana wao ni ghuraba. Akaulizwa man humul ghuraba, akasema alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, watu wakiharibika wao wanakuwa wema. Katika riwaya yuslihuna ma afsadahu an-nas, wanatengeza ya walioharibiwa na uwezi kutengeza bila ilmu. Kwa hivyo ukiwa hapa wajiandaa na silaha za kutengeza mujtama kule nje.
Mujtama wanakusubiri wewe, iwe ni Watamu hapa, iwe ni kote ulipotoka kwenu kule, watu wanakusubiri wewe. Na ukirudi kule, rudi na izza, usirudi kama mnyonge. Mimi nataka, yani kuna watu tayari pengine kwa madrasa, nikirudi nitafuata tajiri fulani, yule atanipa msikiti wake, yule atanipa, yani tayari alishapiga hesabu kuwa yeye akitoka hana namna, lazima akimbilie chini ya mtu, na utabaki hivyo hivyo na wewe. Lakini ukitoka wewe ni azizun nafsi, bila kibri, lakini tuhawilu yani an taktafia bidhatika, wasomesha mtu anayetaka kuja kukupatia kitu hukatai kitu, lakini la tatashawaf, usiwe wewe kimona tajiri Ustadh Hassan ankuja, acha nimfuate Ustadh Hassan leo, ankuja Ustadh Abdul Samad, ankuja nani, mimi tajiri yule acha nimkimbilie leo, mwambie nina kadha nina kadha. Yule mtu anamkimbilia vile mwenyewe atakudharau, utakuwa huna thamani kwake. Lakini mtu akiona huyu yuko hapa, tumuona yuwasomesha Darut Tauhid, wala haulizi mtu kitu, wala hafuati mtu kitu, wala haangalia mtu, kila mtu atakuheshimu na mtu atakuja kukuletea bila wewe. Bila shaka sisemi kuuliza kitu ni haramu ama haitakiwi, lakini kila kitu kwa kiasi. Isiwe wewe fikra yako imejengwa kwa mimi siwezi kusimamisha dini mahali, lazima niwe na mfadhili mwenye kuendeleza lile jambo. Ustadh hapa nakumbuka alikiniambia Ustadh Yusuf kuwa ameanzisha boarding, hakuna aliyomwambia atampatia chochote cha boarding, hata alijenga msikiti hakumwambia mimi, mwambia wewe unataka boarding jisimamie mwenyewe, ama sivyo ustadh? Wewe mwenyewe utaangalia. Lakini akajua waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Ikiwa Mungu angalia binadamu wote, atashindwa Mungu ataacha kuangalia wanafunzi tulabu ilmi, ataacha kuangalia? Bila shaka. Hawa ni watu ambao wahifadhi amana yake, waitukuza dini yake, bila shaka. Kwa hivyo tutengeze nia zetu, tuadhimishe ilmu na tuchukue ilmu na adab. Mungu subhanahu wa ta'ala abarikie. Na kama tulivyosema, undugu wetu Mungu subhanahu wa ta'ala tubarikie. Imam al-Haddad rahimahullah ta'ala asema mathalu al-ukhuwati fillah, mfano wa undugu kwa ajili ya Allah, asema mathalu shajara, kama mfano wa mti, tusqa bima'i tazawur, ule mti, ili mti yani ule undugu kwa ajili ya Mungu ni kama mfano wa mti. Mti lazima utiwe maji ndio mti fanye nini? Na ile ukhuwa lazima kuwe na tazawur, watu kutembeleana, ndio ule undugu fanye nini? Wajengeka na wakua. Asema idha lam tusqa yabisat, ikiwa hautonywi ule, yani ule undugu hautotembeleana, ule undugu utakuja kukauka, utakuwa muonana hata hakuna. Hata undugu wa da'wa, hata undugu baba na mama, ikiwa watu hawazungumzi muda na muda, ule undugu pia unakuwa undugu wa masafa. Wa idha yabisat lam tuthmir, ikiwa utakauka utakuwa hautoi matunda tena. Kwa hivyo hakika tumefurahi sana kwa niaba ndugu zangu kuwatembelea sehemu kama hii. Twawaomba na nyinyi inshallah taala mtukumbuke katika dua zenu. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia walimu wazuri, fanyeni ightinam. Leo mu katika moja katika marakiz ambazo kwamba ni murtabita na musalsala sanadi yake mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daru Tauhid Ustadh Yusuf amesoma kwa Ustadh Ismail Markazul Haddad. Ustadh Ismail amesoma kwa nani? Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bid. Ustadh Muhammad ansoma kwa Habib Umar bin Sumait, ansoma kwa Said Ali Badawi, ansoma kwa babake Sharif Said, ansoma kwa Habib Ahmad Mashhur al-Haddad, ansoma kwa kadha na kadha katika Habib Abdul Qadir Hasagaf. Hawa wote sanadi yao yarudi Habib Umar bin Sumait kwa babake Habib Ahmad, Said Ali Badawi kwa babake mwenye Badawi, kwa Habib Saleh, kwa Imam al-Habshi, kwa mwenye Mansab, kwa wote mpaka utafika Maulana al-Haddad, utafika kwa Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam kupitia Sheikh Abu Salim, utafika kwa Mtume Muhammad sallam. Ni silsila dhahabia, ni elimu ambayo kwamba ni madhmun guarantee, si elimu ya kubahatisha bahatisha, si elimu ya kuchukua kitabu kuangalia, kuchukua Google kuangalia, kujizungumzia. Ni elimu ukisoma wafungamanishwa katika gold chain, silsila dhahabia. Na ile silsila, hata kama uko chini ya Ustadh Yusuf, wewe ndio mwanafunzi wake, utapata madad ya ule ulioasisi kile kitu. Waweza kuwa leo uko Watamu hapa, lakini wewe vile wasoma Hizbun Nasr Imam al-Haddad hapa, wewe kama uko Tarim kule, ama roho yake Muhaddad iko hapa, na mwingine yuko Tarim kule hayajui Hizbun Nasr.
Sawa, kuna watu wako Tarim lakini hawasomi Hizbun Nasri, hawaitambui Hizbun Nasri. Kwa hivyo itakuwa alaka yako wewe na Maulana Al-Haddad ni kubwa zaidi kushinda ambayo yuko. Kwa hivyo al-umur laysat bil masafa, lakini al-umur bitaalluqat ar-ruhiyya wal qalbiyya. Mola subhanahu wa ta'ala atubarikie, ambarikie Ustadh Yusuf, azidi kumpa nguvu yeye na maustadh wenzake na Ustadh Hassan na wote kwamba waendeleza kazi jukumu kama hili la da'wa. Mungu awazidi kuwahifadhi na mrahamu Ustadh Ismail na Ustadh Muhammad na wote kwamba tumeshikana nao katika sanad zetu mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.